Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hapa ni G24 Swahili na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutoka hapa G24 Swahili. Mkurugenzi wa WHO anaendelea na wadhifa wake kwa miaka mingine mitano. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus alikuwa mgombea pekee aliyependekezwa na nchi 28, wanadiplomasia wa Magharibi walisema siku ya Ijumaa. Mataifa hayo yanajumuisha wanachama wa Umoja wa Ulaya na nchi tatu za Afrika, yaliliambia shirika la habari la Reuters. Tedros anatarajiwa hivi sasa kuhudumu kwa muhula wa pili wa miaka mitano kama mkuu wa shirika la afya duniani WHO baada ya kuwa mgombea pekee aliyependekezwa na nchi 28, na hiyo ni kwa mujibu ya wanadiplomasia wa Magharibi ambapo walisema siku ya Ijumaa. Wanadiplomasia hao walikuwa wakinukuu barua iliyotumwa na WHO kwa nchi wanachama wake 194 ikiziarifu kuhusu uteuzi wa siri uliomo kwenye bahasha zilizofungwa zilizowasilishwa mwishoni mwa mwezi Septemba. Mataifa hayo 28 yanajumuisha wanachama wa Umoja wa Ulaya na nchi tatu za Afrika, liliambia shirika la habari la Reuters. Hapo awali msemaji wa WHO Margaret Harris alipoulizwa katika mkutano wa Geneva kuhusu uteuzi huo, alisema kuwa shirika la Umoja wa Mataifa litatoa taarifa baadaye leo siku ya Ijumaa. Na kwenye habari nyingine, watu takriban 6 wameuawa na wengine 21 wamejeruhiwa katika shambulizi la anga la jeshi la Ethiopia Alhamis katika mji mkuu wa Tigray, Mekelle, kwa mujibu wa vyanzo vya hospital vilivyozungumza na waandishi wa habari. Shambulizi hilo limefanya jumla ya vifo vilivyoripotiwa na maafisa wa afya kutokana na mfululizo wa mashambulizi ya mabomu ya ndege toka wiki iliyopita kufikia 12 na kujeruhi watu takriban 55. Jeshi la Ethiopia lilitoa taarifa ikieleza kwamba shambulizi la sasa lililenga kiwanda cha Mesfin ambako kinaelezwa kilikuwa cha matengenezo ya vifaa vya jeshi kilichokuwa kikitumiwa na kundi la TPLF. Lakini mashuhuda wamesema kwamba shambulizi hilo la majira ya asubuhi lililenga eneo la makazi ya watu. Na sasa tuelekee Somalia, ambapo muungano wa wanajeshi wa Afrika wanaolinda amani Somalia umekanusha madai ya kwamba ulishiriki katika mapambano ya wiki hii katika mji wa Gurel, jimbo la Galmudug, kati ya makundi ya wapiganaji na wanajeshi wa serikali na kupelekea vifo vya watu takriban 120. Wapiganaji wa kundi la Kiislamu la Ahlu wal Jamaa walipigana na wanajeshi wa Somalia na wanajeshi wa jimbo la Galmudug kati ya Jumapili na Jumatano. Lakini ripoti zilienea kwamba wanajeshi wa AMISOM walishiriki katika mapigano hayo mabaya na walitoa msaada wa silaha kwa wanajeshi wa serikali. AMISOM wamesema madai hayo ni ya uongo na ya kuharibu sifa ya jeshi hilo na kwamba lengo lake ni kuharibu uhusiano kati yake na watu wa Somalia. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutoka hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama G24 Swahili.